Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Niruhusu tuanze na haya. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunamjengea Mama Monica, nikimaanisha Charity. Mama Monica ni mgonjwa. Mama Monica yuko na watoto wanne. Mama Monica ni single mother na anaishi kwa cube ambayo hata wewe ukiweza kuiona ama kukiona hicho cube utaweza kushangazwa. Kwa hivyo tumeweza kuanza kumjengea nyumba, tumenunua vitu kadhaa, materials kadhaa, tumeweza kukosa mabati. Mabati ambayo yanahitajika ni 40. Tayari wapenzi watazamaji wameweza kututumia mabati 24, na mabati moja ama bati moja ni shilingi 1380. Kwa hivyo tumeweza kukosa mabati 16 tuweze kumjengea Mama Monica nyumba. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba msikilize Mama Monica aweze kukunyooshia mawasiliano, kisha tuweze kwenda mbele ama tuweze kuendelea mbele na habari zetu.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na umeweza kumuelewa. Tafadhali, kama kuna mtu ambaye anahitaji msaada, ni huyu Mama Monica ambao umeweza kumsikiliza hapa. Tayari tumekwisha pata mabati 24, yale ambayo yamebaki 16. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atakuguza hata wewe uweze kutununulia bati moja ama matano, 10, tuweze kumaliza hii projekti. Karibu tuweze kuenda mbele. Ukitaka nambari ndio hii hapa. Ukitaka kucommunicate nasi ndio hii nambari hapa. Karibu tuweze kusonga mbele. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto imeanza kueneza propaganda kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea hapa nchini. Mwanzo kabisa, kipindi ambapo madaktari waliweza kuanza mgomo hapa nchini wakitaka matakwa yao yaweze kutimizwa na serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto, walidhani kwamba ni mchezo. CS ama ukipenda waziri wa afya Susan Nakhumicha akaweza kujitokeza akaanza kurusha vitisho.
Let me tell you, this evening, we will not allow a crisis to happen.
I have given instructions to Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. I have given instructions to Kenyatta National Hospital to recruit doctors. And once we recruit, that is it. We are going to recruit.
Overnight.
Yes.
Saa chache baada ya Susan Nakhumicha kuweza kurusha vitisho kuelekea kwa madaktari kwamba atawafuta kazi endapo hawataweza kurudi kwenye kazi zao, yaani kazi za kutibu wagonjwa, madaktari waliweza kuamua kuingia mabarabarani, kuandamana, kudance mpaka siku ambayo serikali itaweza kutimiza matakwa yao. Mnamo siku ya Ijumaa, madaktari waliweza kuanzia upande wa parliament ambapo waliweza kujitokeza maelfu ya madaktari upande wa Nairobi. Madaktari hao hawakuweza kumalizia hapo. Kote nchini wengine walikuwa wanaandamana kwa barabara wakidance, huku wengine wakiendelea Nairobi, wengine kwenye counties mbalimbali walikuwa wanadance kwa barabara. Hali ni kama hii, mpenzi mtazamaji. Ukitaka kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea hospitalini, kwa sababu serikali imekataa kuwasikiliza madaktari waweze kutekeleza yale maslahi yao, taswira ni kama hii ambayo nitaenda kukuonyesha. Baada ya madaktari kuweza kuacha kuwatibu wagonjwa kwa sababu wanaandamana, kule hospitalini wagonjwa wanaumia only because serikali imekataa kuwasikiliza madaktari vilio vyao. Kule hospitalini wagonjwa wakiwa wamelala vitandani, monkeys, nimesema monkeys, walikuwa wanatembea kwa hospitali, wao ndio madaktari, na taswira ni kama hii. Baada ya madaktari kuweza kuona kwamba serikali imekataa kusikiliza kilio chao, walianza kuimba Nakhumicha Susan ambaye ni waziri wa afya hapa nchini must go. Hii ni baada ya Susan Nakhumicha kukataa katakata kusikiliza vilio vya madaktari hapa nchini. Baada ya serikali kuweza kutumia tactics zote na zikaweza kufeli, wameamua kueneza propaganda kote nchini. Serikali imeamua kutumia bloggers wenye wanaegemea kuelekea kwa mrengo wa Kenya Kwanza na kuanza kuchapisha kwenye mtandao wa Twitter ama ukipenda X kwamba maandamano ambayo yanashuhudiwa ya madaktari kote nchini yameweza kudhaminiwa na kiongozi mmoja hapa nchini maarufu, na wala yale maandamano ambayo ya madaktari yanaendelea sio maandamano yao, yameweza kudhaminiwa ili Kuweza kuangaisha serikali ya Bwana Ruto. Yaani serikali ambayo iko mamlakani ikifeli, ikikataa kutimiza jinsi ambavyo madaktari wanataka, wanaanza kusingizia kwamba yale maandamano ambayo yanaendelea madaktari yanakuwa sponsored na kiongozi mmoja hapa nchini. Serikali imeweza kumtumia Bwana Mutahi Ngunyi kuweza kueneza propaganda kwenye mitandao ya kijamii akiwa anasema kwamba yale maandamano yote ambayo yanaendelea hapa nchini yanakuwa sponsored na kiongozi mmoja. Bwana Mutahi Ngunyi aliweza kuandika hivi: "This doctors strike Kenya has a political mastermind. Doctors political IQ is below the level of dash." Nimeweza kulibana hilo jina. "Why these doctors performed brain surgery on the wrong patient? Then why cut off the leg of a wrong guy? Can these quacks be this organized? Zero. Who is the sponsor? Iko kitu." Mutahi Ngunyi anajaribu kutueleza kwamba yale maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini ya madaktari yanakuwa sponsored. Kuna mwanasiasa ambaye anaitwa Ali Nur Mohamed akaja akamjibu hivi: "It is a taboo in the Kikuyu community to talk with food in your mouth. We have doctors strike because doctors are striking for the poor. They want government to pay them so that they can serve the poor. Junior doctors are posted to serve the poor. The poor deserve good health too, health care too." Umeweza kusikia hapo, hao ni madaktari wanaweza kuzungumza hivyo. Mutahi Ngunyi upande mwingine anatuambia kwamba maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini yako sponsored na yani na mtu maarufu kwenye ulingo wa siasa hapa nchini. Kulingana na yeye, jinsi ambavyo madaktari wamekataa kusikiliza mazungumzo kutoka kwa serikali, they are being sponsored. Wakenya nao ni akina nani? Wameweza kutafuta post ya Mutahi Ngunyi 2011 mwezi wa sita, yani mwezi wa 12 tarehe 6, ambapo Mutahi Ngunyi alikuwa na support maandamano ya madaktari hapa nchini. Kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha, I think, ni Mwai Kibaki. Bwana Mutahi Ngunyi akaweza kuandika hivi: "The salary of one MP can pay 30 doctors. Change never happens until you break a rule. Do not cow, do not tire. I support the doctors' strike." This is 2011 when Mutahi Ngunyi was supporting the strike. Sasa hivi yeye ndiye anapingana na strike akisema kwamba kuna mwanasiasa ambaye ameweza kuorganize na kuweza kuarrange maandamano haya. Kabla tujaweza kwenda mbele, niruhusu nikukaribishe. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapige subscription, like video, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Mbona madaktari wanaandamana na mbona madaktari wameweza kusema kwamba hawatarudi kazini mpaka waweze kutimiziwa matakwa yao? Je, maandamano ya madaktari yako politically sponsored? Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya madaktari kuweza kuandamana kote nchini, wanataka interns waweze kukuwa posted. Na kukuwa posted wanamaanisha kwamba kuna wale interns ambao wameweza kumaliza masomo ya udaktari na wao waweze kuajiriwa, kwa sababu wanasema kwamba kipindi ambapo daktari ameweza kuajiriwa Familia yake nayo inafurahi, yule daktari anapata mshahara, analipia mtoto wake karo, ana sort 1 2 1 2 1 2 3 some things kule nyumbani kwake. Na nielewa. Kwa hivyo wanataka madaktari waweze kuwa employed, angalau na wao waweze kuwalipia watoto wao karo, waweze kutimizia familia zao mahitaji mbalimbali. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya madaktari waweze kuandamana, they want 2017 CBA agreement to be implemented by Ruto's government. Na nielewa kuna makubaliano fulani ambayo waliweza kuelewana na utawala wa Uhuru Kenyatta 2017, wanataka yaweze kutimizwa sasa hivi. Na madaktari vile vile wanasema kwamba kuna madeni ambayo serikali iko nayo yao haijaweza kumaliza, so wanataka the government to pay their dues ili waweze kuokoa familia zao. So kulingana na haya ambayo wameweza kusema kwamba they want the 2017 agreement, the 2017 CPA agreement to be implemented, Bwana Mutahi Ngunyi anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano haya ya madaktari kote nchini, kwa sababu this is the fact that Mutahi Ngunyi is speaking about Uhuru Kenyatta. Na nielewa, hakuna mtu mwingine mwenye anazungumzia hapa ni Uhuru Kenyatta. Na endapo maandamano haya yataendelea mpaka wiki ijayo, utamsikia William Ruto akisema kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kusponsor maandamano ya madaktari. Utamsikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kusponsor maandamano ya madaktari. Na utaniambia, what is your take, mtazamaji wangu? Kuna mtu mwenye anasponsor haya maandamano ama madaktari wanataka waweze kulipwa mishahara yao? Serikali wanasema eti kwamba kuna mtu ambaye anasponsor maandamano, na madaktari wanasema kwamba wanataka mishahara yao, wanataka wale ambao hawajakuwa employed wakuwe employed. What is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Vile vile kile ambacho nakuomba, tafadhali, ikiwa uko na uwezo wa kusaidia, saidia Mama Monica. Sitaki niongeze mengi, sitaki nitoe mengi. Nadhani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica jinsi ambavyo ameweza kujieleza. Tupatane kwa kanda ijayo.